Ni marufuku kwa mzazi yoyote kumwingiza mtoto ambaye anatakiwa kwenda darasani, anatakiwa kwenda kusoma kwenye shughuli ambazo ni kinyume na masomo. Na nitoe maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote kushughulika na wazazi wa sampuli hiyo bila kuoneana haya. Niwaambie tu, mtoto ni wa kwako, umemzaa mwenyewe, lakini pia na sisi kama taifa, as a state, that child belong to the state. Mtoto ni wa kwetu vile vile. Kwa hiyo yes, wewe umemzaa kupitia huko nyumbani, lakini once akishakuja huko duniani, mtoto pia ni wa kwetu sisi kama serikali. Na kwa hiyo sheria, taratibu zipo za kuwawajibisha wazazi ambao hawapeleki watoto shule. Kwa hiyo niwatake tu wakuu wa wilaya na mamlaka zote zinazohusika kushughulika na wazazi wa namna hiyo. Hatutaki Tanga ya watoto wajinga. Ujinga haujawahi kulipa pahala popote, na jamii zote zinaharibika kwa sababu pale tu mnapochukulia mzaha kwenye masuala ya elimu. Wakati wangu nilikuwa kama msimamizi wa serikali katika mkoa wa Tanga, hatutakuwa na simile kwa wazazi ambao hawapeleki watoto shule.
Kwa mimi kama mzazi nilikuwa nasikia uchungu sana kuona mtoto leo tarehe 8 wenzako wako darasani, yeye yuko mitaani anauza karanga na kahawa. Kwa kweli inauma sana. Ila sasa kama nilivyokushauri mara ya kwanza, nani wenye viti kila nyumba waifuatilie, waangalie huyu mtoto katokea wapi, kwa sababu watoto asilimia nyingi sio kama ni hapa Tanga mjini, wametokea wilayani. Kwa hiyo angalie huyu mtoto kwa alikotoka mpaka pale alipofikia. Kwa nini huyu mzazi anamtumikisha huyu mtoto? Kama anaona ni vizuri kumtumikisha mtoto, amchukue mwanaye amwachishe shule kuliko huyu mtoto mwenzie.
Na nashauri mamlaka husika isidili na hao watoto, idili na hao wazazi wanaoruhusu, sio wazazi tu, hata hao walezi, hata hao ambao walioajiri hao watoto, yani dili nao wale, yani sheria kali ichukue ili kudhibiti hili jambo. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe unamwajiri mtoto mdogo.